Cha kipindi asubuhi ya leo. Wa pili ambao tutakuwa nao na wageni wawili studio, hawa si wengine ni wageni kutoka mfuko wa pensheni wa LAPF. Ni James Mlowe, yeye ni mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano, lakini pia ninaye ndugu yangu Abubakar Ndwata, yeye ni mkuu wa kitengo cha takwimu, hadhari na tathmini. Niko nao hapa asubuhi ya leo tukakupatia mrejesho. Nakumbuka tulikutana hapa wiki moja iliyopita nyuma, tukieleza Watanzania na watazamaji wote wa Channel 10 kwamba tunakwenda katika kikao cha 8 cha wadau wa mfuko wa pensheni wa LAPF. Lengo kubwa kuja hapa mimi na nyinyi kuzungumza na wageni wetu ni kupatia mrejesho. Je, mambo gani ambayo yamezungumzwa na nini mipango ya kuelekea mkutano mwingine wa wadau wa 9, nini yamefanyika, nini maazimio. Lakini hali kadhalika sio vibaya ukaambia mambo gani yamefanyika, ikiwa pamoja na uzinduzi wa fao jipya ama mkopo huu utasema Maisha Popote Loan. Watazungumza kwa kina unamhusu nani. Mpenzi mtazamaji wa Channel 10, endelea kuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi ili uwe sehemu ya kipindi hiki. Fuatilia kwa makini sana, hasa wewe ambao unatarajia kuwa mwajiriwa mpya. Nazungumzia walimu, madaktari na kadhalika, kwamba ni wasaa sasa wewe kufuatilia mifuko hii ya pension na ufuatilie ujue kwamba wapi utafaidika. Lakini kumbuka, mwisho wa kipindi hiki utakiona kipindi hiki katika mtandao wetu wa channel10.co.tz. Utafuatia tena pale, mwambie rafiki yako kwamba leo tumetazama kitu fulani siku ya mwisho huu wa wiki. Najua kabisa utafanya hivyo. Karibu sana. Niwakaribisha sasa wageni wangu kuzungumza nami. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana Albert.
Tumekutana hapa tuzungumzie, tunapatia mrejesho yaliyojiri katika mkutano wa 8 uliofanyika Arusha, jiji la Arusha, katika ukumbi wa Arusha International Conference Center AICC. Hebu tuwapatie, tueleze makubwa zaidi ambayo yalitokea pale ni kitu gani? Na karibu James.
Asante sana Albert. Kama ulivyozungumza kabla ya mkutano tulifika hapa kuwaeleza wadau mipango na kwa nini tunaitisha mkutano mkuu wa wadau ambao umefanyika tarehe 10 na tarehe 11 katika ukumbi wa AICC Arusha. Lakini huwa ni uungwana na ni kitendo cha kistaarabu pia, kama uliwafahamisha watu kama kuna tukio kubwa la mkutano wa wadau, lakini ni vizuri kutoa feedback baada ya mkutano kwa yale yaliyojiri, kwa sababu katika kipindi kilichopita tuliwaeleza mipango mbalimbali, setup ya mkutano na mkutano wenyewe utakuwaje. Kwa hiyo ni vyema waweze kufahamu kwamba yale ambayo tuliyazungumza kuhusiana na mkutano huu, je, yamejiri kama yalivyo au kulikuwa kuna mabadiliko yote na mambo gani makubwa hasa ambayo yalijitokeza katika mkutano uliopita. Napenda kushukuru kwa kweli, mkutano wetu umeenda kama tulivyokuwa tumepanga. Hakukutokea jambo lolote ambalo limesababisha mkutano uwe vinginevyo. Tulizungumzia mgeni rasmi, wadau tutakaoalika na mambo mbalimbali ambayo yatangefanyika kwenye mkutano, ikiwemo uzinduzi wa huduma mpya kwa wanachama inaitwa Maisha Popote na LAPF, ambayo ilizinduliwa rasmi na mgeni rasmi kwenye mkutano huo, na sasa hivi tunapenda kuizungumza sana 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 ili wanachama wetu ambao wana sifa za kupata hiyo huduma waweze kuja LAPF, waweze kutembelea NMB Bank ambao ndio partner wetu mkubwa katika hii huduma, waweze kupata huduma hii. Lakini pia katika mkutano huo mambo makuu ya msingi pia yaliwasilishwa, ikiwemo pepa za uendeshaji wa mfuko katika kipindi cha mwaka 2014-15, mambo ya uwekezaji katika kipindi hicho, lakini pia taarifa ya fedha iliyokaguliwa na mdhibiti na msimamizi na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG. Ni mambo ambayo yaliwasilishwa hapo. Lakini kama nilivyozungumza awali, mwanzo tulizungumzia setup ya mkutano hapa AICC Arusha. Nipende kuwashukuru wafuatao kwa sababu waliweza kufanikisha mkutano huu kama ambavyo tulikuwa tumepanga. Mgeni rasmi waziri wa nchi ofisi ya Rais Mheshimiwa George Simbachawene ambaye alitufungulia mkutano huo. Lakini pia nimshukuru waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye ni kwa upande wa sera, mifuko ya hifadhi ya jamii, tunawajibika kwenye wizara yake. Aliweza kufika na kutoa neno lenye nguvu sana kwa wadau pale kuhusiana na sekta ya hifadhi ya jamii. Nimshukuru pia waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi na utawala bora Mheshimiwa Angellah Kairuki ambaye alikuja kutufungia mkutano huo pamoja na ratiba zake kuwa zimebana.
Pia nimshukuru kijana mwenzetu naibu waziri ofisi ya Rais upande wa TAMISEMI, utumishi na utawala bora, Suleiman Jafo, tulikuwa naye kwenye mkutano na saa zake pia zimeweza kutujenga na kutuinspire sana sana si vijana kuweza pia kufuata nyayo zake na kuweza kufika alikofika. Lakini pia nashukuru wadau wetu wakubwa, benki ya NMB pamoja na CRDB Bank. Tulikuwa nao kwenye mkutano ule na walifanya mambo makubwa kama partners ambao tumekuwa tunafanya nao kazi muda mrefu. Tunashukuru pia Post Bank, my brother Mushingi Sabasaba, CEO Post Bank alikuwa na sisi pale, ni mdau wetu muhimu pia kwenye baadhi ya huduma tunazotoa kwa wanachama. Lakini pia nisiwasahau wadau wangu muhimu, viongozi wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, mzee wangu mzee Makungu, lakini pia brother wangu Neville Meena tulikuwa nao kwenye mkutano ule akifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Hayo ni mambo tuliyazungumza mwanzo kwamba ni watu muhimu japo tunawategemea, lakini pia niwashukuru sana wadau wote, ikiwepo waajiri pamoja na wawakilishi wanachama waliohudhuria mkutano ule. Kwa kweli mkutano ulifana sana. Labda naweza nikamwachia hapa mwenzangu Bwana Bakari Ndwata ambaye ni mkuu wa kitengo cha takwimu, hadhari na tathmini aweze kuongelea sasa numbers waliohudhuria mkutano ule kwa utaratibu haraka haraka na mambo mengine mengine ya msingi yanayohusu takwimu ambazo zimeweza kuwa na maana kubwa kwenye mkutano ule.
Karibu sana, karibu sana ndugu yangu Abubakar.
Asante sana Albert. Kwa kawaida tunaanzia Channel 10 tunamalizia Channel 10.
Nashukuru sana.
Na tunawashukuru Channel 10 kama wadau wetu wakubwa, mmetusaidia kutangaza mkutano wetu, nafikiri kutokana na ile airtime na Watanzania wengi wanawatizama. Kama alivyosema James, mkutano ni watu, na kwa kweli kwanza kama ameshasema mwenyewe, kwa bahati nzuri tulipata ugeni mkubwa, mawaziri watatu kwenye mkutano wa taasisi moja ni jambo la kujivunia sana, na nafikiri inaonyesha jinsi ambavyo wanatukubali. Tunawashukuru sana waheshimiwa mawaziri. Kwa maana ya stakeholders wale wadau wenyewe tulipata karibu zaidi ya 850.
Wadau.
Kusema kweli nafikiri ni historia tu, hatujawahi kufikisha idadi hiyo ya wadau kwenye mkutano wetu. Kwa hiyo this time tumepata watu wengi kidogo, tunashukuru sana. Walikuwepo pale, bodi yetu ilikuwepo chini ya makamu mwenyekiti Mheshimiwa Hussein Kamote, na kweli ulimuona alimiliki jukwaa lake vizuri sana. Labda tu kama alivyosema James, nafikiri kauli mbiu nayo iliwavutia watu wengi, kwa sababu sisi tulizungumza ile haja ya kuwa na nidhamu ya fedha ili kuwa na maisha ya staha pale unapostaafu. Na kama alivyosema James pia, mikutano hii kwanza ni matakwa ya kikanuni, na ulimuona pale msimamizi na mdhibiti wa sekta hii ya hifadhi ya jamii alikuwepo, mwenyekiti wa bodi ya SSRA Mheshimiwa Juma Muhimbi alikuwepo, Director General mama yetu Irene. Uliwaona kabisa wanafurahia jinsi ambavyo tunatekeleza kanuni ile, na kama alivyosema tulikuwa tuna mtoa mada kutoka nje ya nchi. Ulimuona mwenzetu Boniface Mwangangi kutoka Kenya, ni mtu mwenye uzoefu mkubwa, anafanya kazi kwenye mamlaka ya usimamizi na udhibiti pale Kenya inaitwa RBA. Lakini pia tuka localize, tukapata flavor kutoka ndani kabisa, na uliona mada ambayo imetolewa na mkurugenzi wetu wa huduma kwa wanachama Bwana Mablangeti. Watu walifurahi sana, na kwa kweli ilikuwa tuwe na mzungumzaji mwingine mahiri sana, japo nafikiri last time dakika za mwisho mwisho nafikiri akapata udhuru, lakini kwa kweli tulikuwa tumejipanga vizuri kuwaeleza wadau si tu LAPF nini, lakini pia kupata kidogo katika nyanja hii ya hifadhi ya jamii kwamba jamani, mnaweza mkajipanga hata before retirement. Nilikuwa nakutania one time Albert, kama hapo unaitwa mkurugenzi, basi unaweza kuanzisha hata kampuni ndogo tu ukaendelea kuitwa mkurugenzi ili usife mapema.
Ndio.
Na kabisa kisayansi inaonyesha ukiendelea kuitwa bosi hata kama kwenye kampuni yako ndogo vinaleta peace of mind. Lakini pia siku ya pili ya mkutano wetu tarehe 11, sasa ndo alivyosema James, tulikuwa na mada za ndani, tulijadili kuhusu operations za mfuko, tukajadili taarifa ya Ya uwekezaji, yani uwekezaji wa mfuko wa LAPF, na kama ulivyoona kwa hesabu zile zilizoishia Juni 2015 tulikuwa na zaidi ya bilioni 700 zimewekezwa kwenye vitega uchumi mbalimbali, lakini pia tukawa na mada kuhusu fedha, financial statements, na utakumbuka mkurugenzi wetu wa fedha bwana.